Kuna video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wa polisi kwenye nyumba ya P DIDDY, nyumba iliyokuwa na Puff Daddy, ambayo kwa haraka haraka hii tunaita ni kikosi cha polisi, sio polisi tu peke yake, kwani walivyojizatiti kidesign kama wamekuja kukamata wahalifu. Lakini kuna baadhi ya footage ambazo zinaonyesha kwamba wamewakamata watoto wa Puff Daddy ambao walikutwa ndani ya nyumba hiyo. Video zinazosambaa huko nchini Marekani zikionyesha watoto wawili wa Puff Daddy wamekamatwa ni pamoja na Justin na King Combs, ambao kuna footage zimeonekana wakiwa wamepigwa pingu. Yote haya yanajiri ikiwa ni mwendelezo wa upelelezi katika kesi ya unyanyasaji wa kingono ambazo zinamkabili rapper Puff Daddy tangu mwaka 2023. Alafu polisi walikuwa wametimba nyumbani kwake kwa lengo la kutafuta ushahidi. Mpaka dakika hii inaelezwa kwamba ndege ya Puff Daddy imeonekana katika visiwa vya Caribbean, ila haikuwekwa wazi kwamba P DIDDY anaweza akawa yupo ndani ya hiyo ndege. Ikumbuke kwamba Marekani na visiwa hivyo vya Caribbean hawana utaratibu wowote ule wa kubadilishana wafungwa. Hivyo za ndani kabisa zinaelezwa kwamba P DIDDY atakuwa ametoroka gerezani. Lakini mbaya zaidi ni kwamba watoto wake wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa lengo la kuhakikisha tu wanampata Puff Daddy. Mimi naitwa Official Roykan underscore 255 crash wa dadako. Ai.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.